Majina naitwa Mrakibu Mwandamizi wa Polisi Lea Nicholas, OCD wilaya ya Ngorongoro. Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ya pekee kabisa ametupa kibali siku ya leo kuwepo mahali hapa, lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru wale. Tushirikiane kwa pamoja kutokomeza ukatili wa kijinsia. Tunatoa wito kwa wananchi, tushirikiane kutokomeza ukatili wa kijinsia, una madhara katika jamii. Kumbukeni, hao tunao wakatili haki zao, wana ndoto za baadaye. Wengine ingependeza wakawa kama mimi, wengine wakawa kama Rose, wengine wakawa mtu mwingine, pengine mkurugenzi na kadhalika na kadhalika. Tungepata marubani, tungepata madaktari kupitia kujali na kutii zile haki ambazo zimetolewa na zimeorodheshwa za kitaifa na hata zile za kuzaliwa. Zipo zile za kisheria, lakini zipo zile za kuzaliwa ambayo mtu anazaliwa nayo. Ninaambiwa nichukue dakika 10 tu, niwaambia nina mambo mengi, lakini naomba tu nitoe wito, tuwaache watoto wetu watimize ndoto zao, wawe wa kiume wawe wa kike. Hapa tumesema watoto, maana yake jinsia zote za watoto wa kike na watoto wa kiume, lakini tusaidiane kupambana katika kutokomeza mimba za utotoni, zina madhara, lakini ni pale tu ulipompa fursa mwanao kujiendeleza. Tanzania oye! Tanzania oye! Tunajivunia sana maendeleo tulionayo mpaka sasa hivi. Mheshimiwa wetu ni mwanamama, lakini bado anatuletea miundombinu ya kutusaidia sisi tuvuke kwenye hili. Tunapata mashule lakini na vituo vya afya, lakini yale mashule na vituo vya afya vinahitaji watumishi. Hiyo vyema basi safari nyingine watumishi watoke kwenye jamii zetu, kama vile mama alivyokuja kurudisha, amekuja kurudisha shukrani yake kwenye jamii, amekuja kuitumikia jamii. Basi tupate watu wengi wa kurudisha hiyo hisani kwenye jamii. Maana yake kwamba anaenda kule anasema nimesomeshwa na jamii fulani, sasa narudi kurudisha hisani, akatumikie jamii yetu ya Kimasai kwa sababu ametoka kwenye hiyo jamii. Tanzania oye! Tanzania oye! Wangapi wameelewa somo la leo? Tanzania oye! Hata yule baba aliyesema pale najua amenielewa vizuri sana. Nafurahi sana, narudia tena nichukue fursa hii kuwashukuru sana wale ambao wameona inafaa siku ya leo kusimama mahali hapa.
Wananchi wa Arusha wote pamoja na wananchi wa Ngorongoro, tunayo mashirika machache ambayo yameendelea kutuunga mkono sisi halmashauri na wananchi wa Ngorongoro kwenye mapambano ya shughuli mbalimbali za kijamii ndani ya wilaya yetu. Mashirika mojawapo ni MIMTE wenye kile kibao pale, hiyo karatasi pale, na hiyo sio mwingine mkurugenzi wake dada yetu Rose hapa. Naomba mpigieni makofi ya kutosha. Huyu mama anajitahidi sana, anapambana, anakwenda Arusha, anarudi, anazunguka vijijini pamoja na rasilimali kidogo, lakini anapambana. Tumpigieni makofi ya kutosha na tumuunge mkono kwa sababu ameamua kurudisha fadhila nyumbani. Angeweza kwenda Longido, angeweza kwenda Monduli, angeweza kwenda popote pale, lakini ameamua kufanya kazi kwenye wilaya anapozaliwa. Nani asiyejua kwamba Rose anazaliwa Arashi pale? Mnajua mjui? Mpigieni makofi ya kutosha na kupongeza sana, hongera sana kwa niaba ya halmashauri na mkurugenzi kwa ujumla wake. Sisi tunatambua kazi kubwa ambayo unaifanya katika eneo letu na tutaendelea kuunga mkono ili tuendelee kupeleka huduma hizi kwa wananchi wetu. Wananchi, leo tumekutana hapa kwa kazi maalum. Tangu Novemba tarehe 25 mpaka Disemba jana tarehe 10 tulikuwa na kazi ya kutoa elimu na kuwajulisha umma juu ya mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia, lakini pia ukatili dhidi ya watoto. Kazi hii tumeifanya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo wenzetu wa jeshi la polisi, watu wa mahakama, watu wa mashirika mbalimbali, vyombo vya habari, na leo Tuko kwenye kilele cha kuhitimisha siku hizo 16.